Katika Uislamu ni salatu dhuhuri, swala ya adhuhuri ndio swala iliyoswaliwa ya kwanza katika Uislamu, ni swala ya adhuhuri. Ndio maana ikaitwa salatu dhuhuri kwa sababu ndio swala ilizodhihiri ya kwanza. Na swala katika lugha ya Kiarabu, as-sala hiya dua, ni dua. Tumeambiwa katika aya ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Sasa yusalluna ala nabii, wamswalia Mtume mtukufu wa daraja. Je, ni swala kama hii tuliyoswali sisi? La, ndio utaona kuna swala ni rehma, swala ni dua, na swala ni istighfar, na swala ni ibada bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala ametufaradhia mbinguni, fi sama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huu mwezi wa Rajabu ambao kwamba tutaelezewa kiswa cha Mi'raji, alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Mi'raji ndio swala ikafaradhiwa. Sasa ibada zingine zote zimefaradhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ardhi, isipokuwa swala imefaradhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa zawadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii swala. Na swala kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa, alipewa ni swala 50 kwa siku, swala 50 kwa siku moja. Lakini kisa kwamba ni maarufu, aliposhuka Bwana Mtume akapambana na Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Nabii Musa akamwambia, akamuuliza, umepewa kitu gani? Mtume akamfahamisha Nabii Musa kwamba nimefaradhiwa mimi na umati wangu swala ambazo kwamba ni 50. Nabii Musa kwa kuwa amemtangulia katika utumi, azijua hali za binadamu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi kaombe takhafifu kwa Mola wako azipunguze hizo swala 50, umati wako hawatoziweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutufikiria sisi umati wake na kutuhurumia sisi, akawa ni mwenye kurudi kwa Mola wake akamuomba, zikapunguzwa 5. Aliporudi hivyo hivyo akarudi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikapunguzwa 5 mpaka zikabakia hizi swala 5 ambazo kwamba tunaziswali sisi. Tufikirie hizi 5 sisi huwa na uzito. Je, kama zingelikuwa ni 50, ingelikuwa ni katika siku yote sisi tuwe uswali kila baada ya dakika 5 10 uswali, huadhiniwa. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha zile 50, lakini hakuziondosha kwa namna gani? Swala moja kwa thawabu 10. Sasa zimerudi zimekuwa zile zile 50. Hii ndio swala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiona dhiki ama akiwa na hamu na yambo, basi ilikuwa akiinuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala. Tanha anil fahshai wal munkar, swala yakataza mabaya na maovu. Sasa pengine sisi tutaiuliza, kwa nini mimi huswali lakini bado na muasi Mwenyezi Mungu, na tumeambiwa swala hukataza maovu? Sasa utaona hapa ukitaamali katika zile swala zetu tunazoswali kuna nuksani, kuna upungufu. Akali shei ni kama sahaba huyu ambaye kwamba alikuwa akiswali, Mtume alikuwa akisomesha ndani ya msikiti wake sallallahu alaihi wasallam, akaingia sahaba akasimama huswali. Alipomaliza aelekea kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamrudisha akamwambia, rudi faswali, nenda ukaswali, hakika yako wewe huyaswali. Huyu sahaba asishindane na Bwana Mtume sallallahu alaihi Katika kuswali kwake hana tumanina, hatulii katika kurukuu, katika kusujudu. Ni lazima kupatikane tumanina, kutulia. Mtu anaposujudu atulie kwa kadri, wanazuoni wametuambia kwa kadri ya subhanallah, kutamka subhanallah, kisha uinuke usujudu tena. Kila hatua unayopiga usimame kwa kadri ya kutamka subhanallah. Hii ndio swala. Na jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadharisha nalo, ametuambia idha sami'tumul iqama, munaposikia mwadhini iqama, famshu ila sala, nendeni kwenye swala, nendeni mukaswali mnaposikia iqama, adhani. Wa alaikum bisakina wal waqar, na ni juu lenu kufanya upoe na utulivu katika hiyo swala. Fama adraktum wala tusri'u, Mtume akatwambia msifanye haraka, msifanyie haraka swala, msikimbilie swala. Wama adraktum fasallu, kile ambao kwamba umekidiriki katika swala swalini. Wama fatakum faatimu, akatuambia mfumo, akatuonesha Bwana Mtume, akatuambia na kile ambacho kwamba kimewafutu mumekikosa, ikiwa ni raka moja ni raka mbili, faatimu, basi itimizeni. Lakini ni makosa mtu kuingia, ikiwa ni kweli sisi tunataka tuna hamu ya swala, ni kuya katika swala kabla ya kuswaliwa, akali shay, kabla ya kukimiwa tuwe tuko msikitini. Lakini yahitajika kabla mwadhini haujaadhiniwa, sisi tuwe ndani ya misikiti, sio kuchakimiwa. Sasa ndio mtu ametoka kwenye mahala kwa kutawadha, akimbia mbio ataka awai raka. Si kweli, kwa kuwa alikuwa na hamu ya kupata raka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, ni makosa. Sisi tutaona ni thawabu kukimbilia ile raka tusikose, lakini kumbe ni madhambi. Sasa swala yatakikana tuiswali namna ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Mtume ni kudwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali akisimama misimamo katika swala mpaka miguu yake ikimfura. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala za sunna. Na katika swala kuna sunna za kabla ya swala na sunna ndani ya swala na sunna baada ya swala. Hizi ni zitu muhimu, japokuwa wakati ni mchache, lakini ni lazima tukitaka ile swala ambayo kwamba ina manufaa ya kutunufaisha sisi, kutubadilisha sisi, basi ni sisi tuswali kwa namna ile ambayo kwamba yatakikana tuswali. Jambo lingine ni katika takbiratul ihram. Ni makosa mtu kupiga takbiratul ihram kufunga swala kabla ya imamu hayafunga, ni makosa. Na jambo lingine ambalo kwamba wengi waghafilika nalo ni masala ya kupata raka. Pengine mtu amekuya, imamu uko kwenye kurukuu. Sasa imamu uko kwenye kurukuu, ukapiga takbiratul ihram, na kutamka kwa takbiratul ihram ni sunna, muhimu ni ndani ya moyo. Sasa ukapiga takbiratul ihram ukafunga swala, imamu uko kwenye kurukuu, wewe utakuwa umeipata ile raka. Lakini mathalan wewe wapiga takbiratul ihram wafunga swala, na huku imamu anena atamka Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, kuinuka kwenye rukuu, na wewe ndio wafunga swala, basi utakuwa ile swala hukuipata, maadamu imamu ulipofunga swala ilikuwa ainuka kutoka kwenye rukuu. Ni mpaka umalize kufunga swala na imamu karibu pale pale kwenye rukuu, ndio utakuwa umeipata ile raka. Na jambo la mwisho ni masala ya kusujudu.
Zulia ama ardhi. Na kadhalika kwenye miguu ni makosa ikiwa ngozi ya juu ya mguu ndio utaweka namna hii miguu yako itakuwa ni makosa, swala haiswihi, ni mpaka kuweka upande huu wa ndani ndio udare ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazijalia swala zetu ziwe ni swala zenye kutakabaliwa, ziwe ni swala za kutunufaisha sisi na kutubadilisha sisi twende katika mwendo wa sawa wa hakika autakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Amin.